Amen, amen.
Amen.
Kuna watu ambao wakati wanafika mbele za Mungu, tukisema wapige mikono, unaona yeye iko hivi.
Hariho abantu iyo bashitse imbere y'Imana, iyo tuvuze ngo bakome amashi, Uca usanga we yimereye nk'uko.
Unajiuliza huyu mtu njoo Mungu wala njoo nani?
Ukibaza uwo muntu niwe ari Imana Canke ninde?
Amen.
Amen.
Usisahau hiki kitu.
Ntuze kwibagira iki kintu.
Mbele ya kukuwa na cheo yenye uko nayo,
Utaragira ubushefu ufise ubu,
kuko mwenye alitangulia kujitoa juu ya ile cheo.
Hariho uwitanze kubw'ubwo bushefu canke iryo garade ufise.
Amen, amen. Naamini kwamba siku ya leo utabarikiwa.
Kandi ndizera ko uno munsi uza guhezagirwa.
Acha tuingie katika kipindi cha neno la Mungu.
Reka twinjire mu mwanya w'ijambo ry'Imana.
Baadaye nimkaribishe baba afanyishe maombezi.
Hanyuma ndaza kumuha ikaze dadi agira amasengesho.
Niseme tu kama siku ya leo ni siku ya baraka sana kweli.
Mvuge gusa ko uno munsi ari umunsi w'umugisha kuri twebwe.
Tumeanza mkutano tangu jana, siku ya tatu, siku ya tano.
Twatanguye igikorane kuva kuwa gatanu.
Leo siku ya Mungu, tunaenda punguza.
Uno munsi ni dimanche. Tugiye guheraheza.
Mungu aliyekuwa pamoja nasi siku ya tano, pia siku ya leo yuko pamoja nasi.
Imana yabanye natwe kuva kuwa gatanu, n'uno munsi iri kumwe natwe.
Amen.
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 Tusimame tufungue Biblia zetu.
Duhaguruke twugure amabibiriya yacu.
Fungua Biblia yako.
Ugurura Bibiliya yawe.
Wakati mimi naikala hapo,
Igihe nari nicaye ngaho,
nilikuwa naanza soma kitabu cha Nehemia tangu siku ya tano
nari natanguye gusoma igitabo ca Nehemiya kuva kwa gatanu gushika ejo.
mpaka jana. Lakini wakati mimi naikala pale nasikia sauti ya Mungu inaniambia,
Ariko igihe nari nicaye harya numvise ijwi ry'Imana rimbwiye,
fundisha watu Injili ya Yohana
igisha abantu ubutumwa bwiza bwa Yohana igice ca 5 umurongo w'7.
sura yake ya 5 mstari wa 7. Nimeshtuka sana na siwezi nikapinga sauti ya Mungu.
Natangaye cane kandi sinshobora gupinga ijwi ry'Imana canke kuryanga.
Najua mapenzi ya Mungu itafanyika leo.
Ndazi ko ubugombe bw'Imana buza gukoreka ngaha.
Kama tuko pamoja, fanya hivi.
Niba turi kumwe gira gutya.
Fanya hivi mkono wako.
Inua mkono wako.
Kwa nini wao aonyeshe mkono?
Kubera iki wowe utagorora ikiganza cawe?
Fanya hivi kama tuko pamoja.
Gira gutya nimba turi kumwe.
Salimia watu wawili, waambie leo Mungu atakutembelea.
Ramutsa abantu babiri ubabwire ati uno munsi Imana irakugendera.
Mwambie leo Mungu atakutembelea.
Babwire ati uno munsi Imana irakugendera.
Karibu Bishop kutusomea, na mwenye yuko na Kiswahili naye anatusomea.
Uraho ikaze Bishop dusomere. N'ufise igiswahili ashobora kudusomera.
Yohana sura 5 mstari wa 7 tu.
Yohani igice ca 5 umurongo w'7.
Haravuga ngo uno agwaye aramwishura ati: mugenzi, nta muntu mfise wo kunyinikira mu kidengeri iyo amazi azikurutse, kuko ngira ngo ndaza uwundi akantanga gushungurukiramwo. Imana ishimwe.
Mungu akupatie mtu wa maana.
Ahera. Imana iguha umuntu w'akamaro.
Kabla hii mwaka yaisha, pastere, Mungu akuletee mtu wa maana mkanisa.
Umwaka utarashira pasiteri, Imana ikuzanira umuntu w'umumaro mu rusengero.
Kabla hii mwaka yaisha, Mungu atupatie watu ya maana mumutakura.
Umwaka utarahera, Imana iguha abantu b'umumaro mu buzima.
Kabla hii mwaka yaisha, Mungu akupatie mtu wa maana mufamilia.
Umwaka utarahera, Imana iguha umuntu w'akamaro mu muryango.
Vile kisu uko unasema amen na Mungu aifanye.
Uko nyine uriko uravuga amina, Imana ibikore.
Kabla hii mwaka yaisha, Mungu akupatie mtu wa maana mumarafiki.
Uwo mwaka utarashira, Imana iguha umuntu w'umumaro nk'umugenzi.
Keti mahali ulipo na Mungu akubariki.
Icara aho uri n'Imana iguhezagire.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuracamo biriko biragutegura kugira ngo uzobunesha.
Biko na kuandaa juu uwe mshindi. Siku zote utasikia banaita mtu mshindi, elewa kama amepambana vita.
Iminsi yose uzokumva bahamagara umuntu ngo wanesheje, utahure ko yarwanya intambara.
Uliza mwenye karibu yako, kwa nini unapenda kuitwa mshindi na hujapambana?
Baza uri mu ruhande rwawe, kubera iki ukunda kwitwa uwanesheje kandi utaragwana?
Mtikise muulize, kwa nini unapenda kupewa taji na hujapambana?
Mukoreko umubaze, kubera iki ukunda guhabwa igiciro kandi utaragwana intambara?
Kwa nini unapenda kuitwa mshindi na uko nakimbia vita?
Ukunda kwitwa wanesheje kandi uriko urahunga intambara.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Juu kanisa fikia hapa kwenye nafikia.
Kugira ngo ishengero rishike aha rishitse, kuwa gatanu narababwiye ubuvugishwa.
Siku ya tano niliwapa unabii. Bishop, si nimesema ile unabii hapa.
Bishop naravuze ubuvugishwa.
Pana watu Mungu amekuletea, lakini wale watu wakajitenga na wewe.
Hariho abantu Imana yakuzaniye, ariko abo bantu bitandukanye nawe.
Nikakwambia hapana, ogopa.
Narakubwiye ntutinye.
Mungu ana lile aliloongea na wewe, na lile neno Mungu aliongea na wewe njoo nguvu ya huduma yenye uko nayo, na usiogope pale wenye walikuacha, kesho batakia kukutafuta.
Imana ifise ibyo yavuganye nawe, kandi iryo jambo yavuganye nawe nizo nkomezi z'igikorwa wahawe, kandi ntuzotinye. Abo bantu bakuretse ejo bazoza kukurondera, kubera Imana yaguhaye umuntu w'akamaro.
Juu Mungu amekupa mtu wa maana. Ningelikuwa wewe ningelisema amen.
Iyo nari wowe nari kuvuga amina.
Acha nikuombe kitu kimoja.
Reka ndagusaba ikintu kimwe.
Hapana sadaka.
Oya, isishikama ndagusabye.
Mimi nakuomba kitu kimoja.
Ndagusabye ikintu kimwe gusa.
Nipatie amena yako.
Umpe amina yawe.
Niseme jinsi mchungaji alisema.
Mvuge nk'uko umwungere yavuze.
Wewe unipe amena yako.
Wewe umpe amina yawe.
Sasa tunatoka pale nje, ndakurudishia.
Igihe uvuye hajya hanze, ndayigusubiza niwasohoka.
Sema amen.
Vuga amina.
Sunono na neema jameni.
None kwinyi.
Sema amen.
Vuga amina.
Pandisha tena, sema amen.
Vuga amina.
Sema tena amen.
Vuga amina.
Pandisha tena amena yako, sema amen.
Subira uvuge amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kazi ya Mungu papa yenye haina vita.
Nta gikorwa c'Imana papa kidafise intambara.
Na hakuna mtu mwenye yuko na vitu vya samani mwenye hana vita.
Nta muntu afise ibintu by'akamaro adafise intambara.
Siku zote utakuwa na kitu cha samani.
Iminsi yose ugira ikintu c'akamaro, ufise ikintu c'agaciro utawe, ariko hamwe n'ivyo byose ndagusengeye Imana nk'umukozi w'Imana.
Elewa kama vita moja na vyote. Ninakuombea Mungu kama mtumishi wa Mungu, Mungu akufanye mshindi mkila vita utakutanana nayo.
Imana ize kugira ubunesha mu ntambara zose uzohura nazo.
Kuko vingine vita huwezi pata kama neema ya Mungu hayakuwa yulu yako.
Hari izindi ntambara udashobora guhura nazo ubuntu bw'Imana butaraba hejuru yawe.
Neema ya Mungu ikikuwa juu yako, vita inakuwa rafiki yako.
Ubuntu bw'Imana ntibwaba hejuru yawe, intambara ikiba nk'umugenzi.
Amen. Amen. Yusufu kabla hajalota hakukuwa na vita, ndugu zake hawakumchukia, lakini alipolota ndoto ikakuwa mlango ya vita yenye alikuwa nayo.
Yosefu atararota iryo ndoto nta ntambara yari afise, abo bavukana ntibari bamwanka. Ariko igihe yarose, igihe yaronka iryo ndoto, iryo ndoto ica umuryango w'intambara. Intambara yaciye agira.
Daudi kabla hajapakwa mafuta hakuchukiliwa na ndugu zake, vita haikuinuka, lakini wakati alipakwa mafuta vita ikainuka.
Dawudi atararonka amavuta ntiyigeze yangwa n'abo bavukana, intambara ntiyigeze ibyuka. Ariko igihe yasizwe amavuta intambara irizana.
Niko nataka nitangazie mtumishi mmoja wa Mungu hapa, vita yenye uko napitia ni neema ya Mungu yenye unabeba.
Ngomba kwamamariza umukozi w'Imana ngaha. Intambara uriko uracamwo ni ubuntu bw'Imana utwaye.
Acha watumishi bakuinukie, acha Bakristo bakupiga vita.
N'aba bakozi bahagurukira Abakristo nabo bakurwanya, Imana yaguhamagaye niyo kwizigirwa.
Mungu aliyekuita ni mwaminifu. Na jana nimewaambia hapa, acha kutafuta kupendwa na watu, pendwa na Mungu, atafanya watu wakupende.
Kandi ejo narababwiye, reka kurondera gukundwa n'abantu, reka urondere gukundwa n'Imana. Imana izotuma abantu bagukunda.
Ukipenda kupendwa na watu papa, mwanadamu ni mwanadamu, na ndani ya roho ya mwanadamu muko roho ya kugeuka.
Niwarondera gukundwa n'abantu, umwana w'umuntu n'umwana w'umuntu, kandi mu mutima w'umwana w'umuntu hari imwe muhinduka iguma ihindagurika.
Sai anaweza kukupigia mikono, saa ingine analokota majiwe na kupiga, saa anaweza kuambia ulifanya vya bien, saa ingine anakuambia hakuna venye unawezaka.
Igihe abonye gukomera amashyi aragukomera amashyi, uwundi mwanya akagutera amabuye, uwo mwanya cyo kuvuga ngo wakoze neza, uwundi mwanya akakubwira ngo wagize nabi.
Mwanadamu ni mwanadamu.
Umwana w'umuntu n'umwana w'umuntu.
Tembea na Mungu, utakuwa na fiere ya wokovu.
Gendana n'Imana, uzokwivunira, uzokwishimira agakiza.
Tembea na Mungu, tembea na Mungu, atakukutanisha na watu ya maana.
Uzogendane n'Imana, gendane n'Imana, izoguhuza n'abantu b'akamaro.
Acha nifungule ufunuo.
Reka mvuge iri hishurwa, niwagendana n'abantu ntibashobora kuguhuza n'Imana, ariko ugendanye n'Imana, Imana ishobora kuguhuza n'abantu.
Ukitembea na watu hawawezi kukutanisha na Mungu, na ukitembea na Mungu anaweza kukutanisha na watu. Nani yuko hapa?
Ninde urari ngaha?
Haleluya, haleluya.
Ni haleluya, haleluya.
Ndio maana niliambia watu, pastor, njoo nguvu yako hii.
Nicyo gituma nabwiye abantu, pasiteri, uhuye niyo nkomezi zawe kuko ugendana n'Imana.
Juu unatembea na Mungu. Ndio maana unaikalisha hawa watu hapa.
Nicyo gituma wicariza aba bantu, banyakubahwa bari ngaha, abakozi b'Imana bari ngaha.
Waheshimiwa wiko hapa, watumishi wa Mungu wiko hapa. Sababu gani papa?
Urazi impamvu papa?
Uko na Mungu.
Ni kubera ufise Imana.
Mbona mimi nasikia kama naongea hapa?
Umenga ngomba kuvuga ngaha.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Tukumbuke hii neno.
Twibukire ijambo narababwiye nti inkomezi z'ishengero uko yubatse n'amakaro.
Nimewaambia hivi, nguvu ya kanisa haiko gisi inajengwa na makaro. Nguvu ya kanisa haiko baba pastere ya makoti.
Ingufu z'ishengero abapasiteri buzuye amakoti.
Nguvu ya kanisa haiko instruments mingi mukanisa.
Inkomezi z'ishengero ama menshi.
Nguvu ya kanisa haiko bapatro mkuku kwa mukanisa.
Inkomezi z'ishengero abapatro benshi bari mu ishengero.
Nguvu ya kanisa haiko kuyalana na bimama binene wala bipapa vya munene.
Ingufu z'ishengero si ukuba ufite abamama benshi n'abapapa bavyibushe.
Nguvu ya kanisa ni uwepo ya Mungu ndani ya kanisa.
Inkomezi z'ishengero ni ubwiza canke presence y'Imana mw'ishengero.
Kanisa yenye haina Mungu na kaburi,
Ishengero ridafise Imana ni nk'uko ari imva, ni imva, nico kimwe.
na kaburi ni sawa. Saizi kwa hii wakati hatuna haja ba pastere ya majina, tuko na besoin ba pastere benye biko na Mungu, batuoneshe Mungu tupone.
Aya masaha, ubu mwanya ndiko ndavuga, ntidukeneye abapasiteri b'amazina, dukeneye abungere bafise Imana, batwereke Imana dukire.
Hausikie mimi nasema dunia haina besoin ya bapastere ya majina.
Ntiwumvise ibyo navuze? Isi ntigikeneye abungere b'amazina,
Dunia haina besoin ya Mungu.
Rondera Imana.
Achana na macheo.
Rekana n'amagarade.
Tafuta Mungu.
Rondera Imana.
Agrade ichubahiro amachubahiro.
Icubahiro, rekana n'icyubahiro.
Yes. Achana na macheo.
Kana n'ibyubahiro.
Tafuta Mungu.
Urondera Imana.
Na kila mwenyeko mwikanisa, kama ulikuwa juu ya cheo, utakimbia tu juu hautaipata.
Kandi umuntu wese ari ngaha muri iri shengero, nimba yaje kubera ibyubahiro, uraza kwiruka, urahunga kuko nturonka icyubahiro.
Mais kama ulikuwa juu ya Mungu, Mungu atakupa cheo.
Nagomba nakubwira kubera Imana. Imana, nimba waje kubera Imana, iraguha icyubahiro.
Pana mtu yuko hapa, seme amena.
Hariho umuntu ari ngaha avuge amina.
Batumishi ya Mungu, Mungu asibaletee batumishi ya macheo.
Abakozi b'Imana, Imana ntizobazanire abakozi
Batumishi ya macheo ke niingie.
uwo akacazani.
Si niliwaambia mtanipa ruhusa niseme kwanza neno.
Sinababwiye ko muzonyemerera ngo nshobore kuvuga.
Pale njoo wanapana masumu.
Habajye rero, bajye niyo batanga n'amashano, aramuha isunda ishano apfe.
Nimupe sumu akufe. Alikuya mkanisa juu ya cheo, hapana juu ya Mungu.
Yaje mu ishengero kubera icyubahiro, oya, si kubera Imana.
Mwenye alikuya mkanisa juu ya Mungu, hata anafanya mwikanisa miaka 10, haba mupange kumazabau, hata toka mkanisa, hata kimbia kanisa, hata acha pastere.
Uwaje mu ishengero kubera Imana, nayo mara muri ino shengero imyaka 10 bati yazigeze aza ku gicaniro, ntashobora kuva mu ishengero, ntashobora guhunga ishengero, ntashobora kureka umwungere.
Ninaombea watumishi wa Mungu walio hapa, Mungu awapatie watoto penye piko na wivu ya kazi ya Mungu, hapana watoto ya macheo.
Sengeye abakozi b'Imana bari ngaha, Imana ibaha abana bafise ishari yo gukora ibikorwa by'Imana, atari abana b'ibyubahiro.
Amena yako ni bariki sana, nipe amena.
Amina yawe imezagire cyane, ndagomba kuyumva.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Eske mimi naweza ongea na mtu mmoja hapa?
Ndashobora kuvugana n'umuntu ngaha, ndashobora kuvugana n'umuntu ngaha umwe.
Eske mimi naweza ongea na mtu mmoja hapa? Mtu hatafutake cheo, mecheo inatafutaka mtu.
Umuntu ntarondera icubahiro, ariko icubahiro irarondera umuntu, kirarondera umuntu.
Aye, kupitia kazi yenye uko nafanya, tutasema huyu anastahili nafasi.
Gute? Biciye mu gikorwa uriko urakora, urashobora kuvuga ati uyu yarakwiriye iki kibanza.
Babangu Joseph, tena Mungu akubariki sana.
Daddy Joseph, Imana iguhezagire cyane.
Ni miongoni mwa vitu vyenye mimi napendeaka huyu baba.
Mu bintu nkundira umupapa, nawe woba uri umutunzi, uba umukenye, nawe woba ufise icubahiro utagifise, ntacyo na kimwe bimutwara.
Ukuwe tajiri, ukuwe masikini, ukuwe na cheo, ukuwe una cheo, habimutishe. Bibi namuogopeshaka.
Ibimutinya, ibituma atinya ufise Imana, nimba ufise Imana, ibyo bintu biramutuma atinya.
Kama uko na Mungu, kama uko na Mungu, anasikia anaogopa. Kia pili, kwake hakuna masikini na hakuna tajiri.
Ikigira kabiri, iwe nta bukene, nta bakene, nta batunzi.
Tofauti na makanisa za leo, watumishi ya Mungu, Mungu awapatie ile roho.
Bitandukanye n'amashengero y'ubu. Abakozi b'Imana, Imana ibaha iyo mpemu, mutahure yuko ishengero ry'Imana nta mutunzi, nta mukene.
Muelewe kama mukanisa ya Mungu hamuna tajiri na hamuna masikini. Mungu amewaleta wote, wewe wachunge.
Imana yabazanye bose kugira ngo wewe ubarinde.
Huko unaona watu wiko kumurongo.
Ukabona abantu bari ku murongo, igihe umwungere aza akaza akaraba, agaca avuga ati
Sasa pastor anatoka nje anaangalia. Anaona mabuja ule mumupitishe.
urya ni mabuja wanje, mumucishe imbere aze, bajya mubanze mubareke, urya banza aze.
Mwache ule kwanza. Mutapigwa na Mungu hata ninyi ni mapasta.
Muzokubitwa n'Imana naho muri abapasiteri.
Ambia Mungu karibu yako.
Bwira uwo mwicaranye, kora igikorwa c'Imana mu kwizigirwa.
Fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Sikia sasa hii neno hapa.
Umviriza iri jambo ngaha.
Paulo anasema hivi katika wana anaitwa Yusufu Arimathaya akasema hivi, pamoja na vyote wamemuacha, pamoja na watu wote kumkatala, me huyu ni mtu wa maana kwangu.
Pawulo yaravuze umuntu w'akamaro yitwa Yusufu wa Matayo, aravuga ati hanyuma n'ibyo byose bamuretse, nubwo bose bamwase, ariko uyu ni umuntu w'umumaro mu buzima bwanje.
Akaenda papa.
Aca aragenda papa, aca agira gute?
Akafanya nini? Akafanya nini?
Agira gute?
Mungu akuletee mtu wa maana mwatakutosha mwi probleme.
Imana ikuzanira umuntu w'umumaro, umuntu azokukura muri ico kibazo.
Mungu akuletee mtu wa maana mwatakutosha mshida nyoko nayo.
Imana ikuzanira umuntu w'umumaro, umuntu azakukura mu kibazo ufise.
Mungu akuletee mtu wa maana mwatakupigania mwile probleme uko nayo.
Ikuzanira umuntu w'umumaro azakugwanira muri iyo ntambara ufise, atari indyarya, apana abantu b'ishari.
Hapana wanafiki, hapana watu wa chuki. Mungu akuletee mtu wa nini?
Ikuzanira umuntu agize gute?
Wa maana.
Umuntu w'umumaro.
Simama kwa miguu yako, sema Baba, nipe mtu wa maana.
Haguruka ku maguru yawe, vuga papa mu muntu w'umumaro.
Baba, hii mkutano, unaona baba bishop hapa, hawa batumishi yote wiko hapa, ni watu ya maana kwako.
Baba, iki gikorano ababishope bose, abakozi bose ni abantu b'umumaro kuri wewe.
Na leo njoo utajua pastere wa maana kwako na mwenye haiko wa maana.
Kandi uno munsi uraza kubimenya umwungere w'umumaro kuri wewe n'umwungere atari uw'umumaro kuri wewe.
Mtu wa maana abamujuake saa mtu iko nakula nyama.
Umuntu w'umumaro ntibamumenye igihe ariko arya inyama.
Nyama ni wakati ya mateso.
Inyama n'igihe Ibibazo.
Wengine biko nasumbuka.
Abandi bariko baragorwa.
Weye unakia jiangalia.
Ariko wewe ukiraba.
Mwi mateso yenye niko nani yuko karibu yangu?
Muri ibibazo ndiko ndacamo. Ninde ari hafi yanjye?
Ule mwalibakia karibu yako wakati ya mateso
Urya asigaye hafi yawe mu bibazo ni wari umuntu w'umumaro mu buzima bwawe.
njo mtu wa maana. Hapana soko na kula nyama.
Atari igihe uri kura igihe yari afise amafaranga.
Kwetu kulikuwa watu wengi sana.
Iwacu haza abantu benshi cyane.
Busubuhi, midi, magharibi, habakukuwa naisha kwetu.
Mu gitondo, ku saa sita, ku mugoroba, ntibigera bahera iwacu.
Siku franga ziliisha na watu wakaishi.
Ariko igihe amafaranga yaheze n'abantu barahera.
Nikaelewa hakukuwa na mtu wa maana.
Ca ndatahura Nta muntu w'umumaro twari dufise.
Mesa nilikutanana na wa maana,
Ariko igihe nahuye n'umuntu w'umumaro, umuntu yitwa Yesu Kristo, akangira uw'umumaro, muzana Yosefu
banamuita Yesu Kristo, akanifanya wa maana, akanikutanisha na Josefu wa maana, akanikutanisha na Nehemia wa maana, akanikutanisha na bishop wa maana, na ananikutanisha na mkubwa wa askari wa maana.
muzana Nehemiya w'umumaro, muzana bishop muzana n'umwami w'abami.
Na ananikutanisha na mkubwa wa askari wa maana.
Aca mpuza n'umukuru w'abasoda w'umumaro.
Sai na mimi nakuwa mkubwa.
Nanje ubu nsigaye nyene ndi umuntu akomeye.
Hausiki? Sai na mimi nakuwa wa maana.
Mwabyumvise? Umwanya nanje ndi uw'umumaro akomeye.
Sasa tunatoka, ataniambia rafiki yangu jambo.
Kandi dusohotse, aza kuca ambwira ati mugenzi wanje ya kugira abatunzi babe ngaha.
Nani huko hapa unapokea maneno aseme amena?
Ninde ari ngaha ariko yakira amajambo avuge amina?
Mimi nasema hivi, acha nibulule tena aka.
Narivuze gutya, reka siyo ndakwege.
Mungu wa mbinguni asilete waimbaji ya nguvu hapa.
Imana yo mw'ijuru izana abaririmbyi bakomeye ngo mu gitabo ca Nahumu 1 umurongo w'9, mwiyumvira iki kubw'Imana?
Mkitabu ya Naumu 1:9, munawaza nini juu ya Mungu? Uliza aliye karibu yako, uko nawaza nini juu ya Mungu?
Baza rero uwo muntu akwegereye, uriko wiyumvira iki ku bijanye n'Imana?
Tangazo liko hapa ni hili.
Itangazo riri ngaha ni iri: aha hantu, aha muri kino kibanza aha Imana ni igisagara c'ubwirukiro kuri twebwe.
Mahali hapa, mahali hapa ambapo Mungu ametuleta. Wangapi wanaamini?
Ni bangahe bavyizeye?
Kwani ulize kanisa, nani mtu mwenye anaweza badilisha mpango ya Mungu mu maisha ya mtu?
Reka mbaze ishengero, Ninde ashobora guhindura?
Narudilia kuuliza, nani mtu mwenye anaweza badilisha venye Mungu alisema?
Ndasubiye kubaza kandi, ninde umuntu ashobora guhindura ivyo Imana yavuze?
Munakatala nyie wote?
Mwese muravyase, ariko je ndemeye birabaho, birabaho.
Mimi naitika kuko iko mtu mwenye anaweza badilisha venye Mungu alisema
Umuntu arashobora guhindura ivyo Imana yavuze ni umuntu yakoreye Imana.
ni mwenye alitumikiaka Mungu. Oya, mtu mumoya banamuita Ezekia.
Oya, umuntu umwe yitwa Ezekiya, Ezekiyeli.
Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, Ezekia, upende usipende, kufa utakufa.
Imana iravuga ngo Mana, Imana iravuga ngo Ezekiyeli, ubikunde cyangwa ubyange, urapfa.
Ende sasa.
Arabwira umuvugisha ati genda rero.
Ezekia akageuza uso wake kwenye ukuta,
Ezekiyeli arahindukira ku gihome, arabwira Imana, Baba, nta kibazo na kimwe mfise, unyica ndabyemeye kunyica, ariko uno munsi
akaambia Mungu, Papa, sina probleme na wewe, kama utaniua ndiyo niko tayari, lakini leo mimi napenda tuingie murenyo mbele.
abwira Imana, ugomba kunyicira iki?
Unatafuta niuia nini? Projet zangu zeniko nazo mie siyazimaliza, unataka niuia nini?
Imigambi yanje mfise nawe sindayiheza, ugomba kunyicira iki?
Kia pili, kazi zenye nilifanyaka, e Bwana, unazisahau?
Icya kabiri, ibikorwa nakoze, Mana wabyibagiye?
Ningali na besoin ya kukunywa fyufyu, ya kukula nyamunyamu, ya kukula kapenzi,
Ndacyabikeneye, ndacyakeneye kunywa amata y'ibyuma, ndacyakeneye kurya inyamunyamu, kurya inyama y'ingurube, akabenzi.
kapenzi. Unataka niuia nini?
Ugomba kunyicira iki?
Unataka niuia nini?
Ugomba kumpfira iki?
Mungu saliangalia akasema hivi, papa, hata mimi nauwaka siwezi uwa mtu mweko na projet.
Imana ibiravye, Imana iravuga, papa, naho jewe nica umuntu sinshobora kumwica.
Leo mimi nabadilisha mipango.
Uno munsi jewe ndahinduye porogaramu zo kukwica, zo gupfa, gupfa, ntusubira gupfa.
Kufa, kufa, hautakufa. Mimi nakuongezea miaka 15.
Ndasubiye kukongera imyaka 15.
Ilibadilika, ikubadilika?
Byarahindutse, ntibyahindutse?
Kila mtumishi wa Mungu mwenye yuko hapa leo, kila mipango ya mubaya yenye ilitoka kwa Mungu kupitia kazi zenye ulitumikia Mungu, Mungu abadilishe ile mipango, atimize mawazo mema juu yako.
Umukozi w'Imana wose ari ngaha, imigambi yose mibi itavuye ku Mana, biciye mu gikorwa wakoreye Imana, Imana ihindure iyo migambi, ishyire ibibazo byiza mu buzima bwawe.
Amen, amen. Mashemasi
Aba protokole, abari hanze murashobora kwinjira.
bebi konje muningizia hapo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona nasikia mnabarikiwa sana bayama?
Ko numva umenga ndahezagiwe cyane.
Ambia Mungu karibu yako, tumikia Mungu.
Bwira uri mu ruhande rwawe: korera Imana.
Mwambie tena tumikia Mungu.
Usubira umubwire ati: korera Imana.
Jana tulikuwa hapa.
Ejo twari ngaha.
Wangapi walikuwa hapa jana?
Ni bangahe bari ngaha ejo?
Jana tukasema hivi.
Ejo turavuga ngo